E bana, mambo vipi? Hii ni Kiswahili TV kutokea AR Hip Hop City. Jina langu mimi naitwa Decobi. E bana, kama unavyoona leo nipo na Bolo Paint. Ni mfanyabiashara ambaye amekuwa maarufu sana Arusha mjini kwa kuuza rangi zote za finishing, yale material ya finishing yote yanapatikana dukani kwake ambapo ni Bolo Paint. Leo nimeibuka gym moja ambayo iko Arusha mjini kabisa hapa katikati ya mji, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao nimewakuta wanafanya mazoezi hapa. Mimi nikaona nipige naye story kidogo tuweze kufahamu pia siri ya mafanikio, lakini pia kuna vijana wengi siku moja wangetamani kufikia ndoto yake, anawashauri nini, lakini pia ni njia sahihi wakizipita siku moja watafikia alipofika Bolo Paint. Bolo Paint inakuwaje mzee?
Hamna noma ise.
E bana, unapiga sana mazoezi, ni kwa nini unapenda sana kufanya mazoezi?
Mimi napenda kufanya mazoezi kwa sababu ndo lifestyle yangu na pia inaniepushia na maradhi pia. Yeah.
Hivi kwa siku au kwa wiki unafanya mazoezi mara ngapi?
Kwa wiki mimi nafanya mazoezi mara 5. Hizo siku mbili zinazobaki napumzika kidogo kuweka mwili sawa.
Kuna ugumu gani uwaga unaupitia katika kufanya mazoezi? Kwa sababu tunajua pale unanyanyua vyuma ni vitu vizito, muda mwingine viungo vya mwili huwa vinauma sana. Kwa upande wa Bolo Paint, haukutani na hizo changamoto?
Changamoto hizo zipo, lakini kama kitu unakipenda utakifanyia kazi. Kama mimi mazoezi ni sehemu ya maisha yangu. Yeah.
Ni kitu gani kilikuvutiaga mpaka ukaamuaga wewe unafanya mazoezi?
Kwa kweli mtu kama mimi hapa so mnywaji wa pombe sana. Kwa hiyo napenda mazoezi. Napofanya mazoezi nikilala nalala usingizi mzuri sana.
E bana, fresh sana. Kama sio mtu wa kupasha, pia Brother Bolo hapa ashatuambia kuwa mazoezi ni muhimu sana kwa ajili ya kuweka afya ya mwili na vitu vingine pia vikae fresh. Bolo ni moja kati ya vijana wa hapa Arusha mjini ambao pia wanajitahidi na pia wanajitutumua kuhakikisha pia wanasongesha life kupitia ujasiriamali. Ni kitu gani kilikushawishige au ulionaga fursa gani katika kuuza material, naongelea rangi za finishing ambazo unaziuza dukani kwako pale Bolo Paint?
Kiukweli mimi napenda kufanya biashara na biashara yangu naipenda, na ndio maana mpaka hapa nilipo nashukuru Mungu kwa sababu nafanya biashara yangu kwa utulivu na kwa nidhamu zaidi. Yeah.
Duka lako limekuwa miongoni mwa maduka yale yanayofanya vizuri Arusha mjini. Ukipita sehemu lazima utasikia Bolo Paint, lakini ukienda kwenye tamasha lolote linalofanyika Arusha mjini hauwezi acha kuona kuwa Bolo Paint ni moja kati ya wadhamini. Ningependa kufahamu siri kubwa ya mafanikio mpaka leo umekuwa Bolo Paint.
Siri kubwa ya mafanikio yangu ni kwamba mimi ninachoshukuru ni niko na kila mtu, niko naye sawa, na wateja wangu pia wananisapoti kutokana na sina dharau, na nahitaji pale ninapohitaji kufika pia nao wananisapoti kwa zaidi. Yeah.
Ilikuwa kuwaje mpaka ukaona fursa katika kuuza ndoo za rangi, kuuza rangi kwa ujumla?
Mimi kiukweli nilikuwa nimeajiriwa, na kutokana na niliajiriwa nilipata experience na sasa najitegemea mwenyewe, na ndio maana napambana mpaka pale nilipofika. Yeah.
Mafanikio uliokuwa nayo vijana wengi wanayatamani siku moja wafikie hapo. Ni magumu gani uliyapitia mpaka leo kufika ulipofika?
Kweli changamoto ni nyingi, ila ningependa kuambia vijana wenzangu, kuna speech moja Diamond alizungumza, alisema acha iwe ngumu ili wachache wapate. Kwa hiyo ukikubali kuwa kwenye ngumu utahitaji upambane zaidi bila kuogopa changamoto iliyoko mbele yako. Yeah.
Arusha mjini Sabena pale maduka yanayouza rangi ni mengi sana, lakini pia Bolo Paint mmekuwa na sifa ya kuwa duka ambalo linahudumia wateja wake vizuri, lakini pia mnatoa bidhaa zilizo bora. Ni kitu gani ulikifanya kuhakikisha unakuwa tofauti na wengine?
Mimi ninachokifanya zaidi Swahili TV ni pamoja na kutangaza matangazo kwa sana, na kingine tu niwaambie, hata darasani mnaweza mkawa 50 mwakilishi ni mmoja. Mimi ndo Bolo Paint Top in Town, ndo nawakilisha uuzaji rangi Sabena. Karibuni sana.
Safi sana. Sasa watu wengi sana wanakuonaga kupitia mtandao ukiwa unawaleta wasanii Arusha mjini, na lakini kwa siku za hapa karibuni hatujaona umemleta msanii yoyote yule. Hapa nyuma tuliona Barnaba, tuliona machali wengi, tulimuona Jinako. Hivi ile project ya kuwaleta wasanii iliishia wapi?
Kiukweli wategemee mazuri hivi karibuni, bado mambo tunaendelea kuishika Arusha, tunapambana tuhakikishe tuko juu. Yeah.
Kwa wateja wa Bolo Paint ambao wamemiss zile appearance za wasanii, tutarajie labda kuna mkakati wowote pengine Siku za hivi karibuni, miezi inayokuja, tutarajie huenda kuna msanii yoyote anaweza akaja.
Ya, ndani ya mwezi unaoingia kuna msanii atakuja, japo sitamtaja jina, itakuwa surprise kwa wateja wangu.
Arusha pamekuwa panafanyika rali nyingi sana, magari zingine za machali zetu wale wa pikipiki wanajiita wadudu, lakini pia we ni miongoni mwa watu ambao umekuwa unahudhuria sana lakilaki kule katika rali mbalimbali. Lakini pia Bolo Paint na kushuhudia muda mwingi ukiwa unaendesha gari aina ya Subaru. Je, Subaru ndio gari la ambalo ni ndoto yako au kuna gari ambalo ni ndoto yako na siku moja una wish ulinunue?
Ya, kiukweli Subaru sio ndoto yangu, lakini ni gari ambayo nilianza nayo, ila na gari ya ndoto yangu. Natumaini kama sio mwaka huu, mwaka unaoingia nitawafanyia watu wangu surprise, wataona. Ya.
Ni kitu gani kilikuvutia zaidi kwenye upande wa Subaru? Unapenda sana kuendesha Subaru mzee?
Kweli kilichonivutia kwenye Subaru ni umoja wa Subaru tulivyokuwa, kwa sababu hata tatizo likiwa tulikuwa tunaenda kutoa misaada kwa watoto yatima, tunaungana. Hicho ndo kilichonivutia mimi nikaungana pia na Subaru na nikawa nayo.
Vijana wengi wa mjini wanaamini kuwa pengine labda usipotumia ndumba kidogo, kaushirikina kidogo katika biashara huwezi kutoboa. Wale wote wenye mawazo kama hayo, Bolo Paint ana lipi la kuwaambia?
Mimi niwaambie tu, huwezi mfananisha mtu mwenye mawazo madogo na mwenye mawazo makubwa. Mwenye mawazo madogo lazima atawaza ndumba, mwenye mawazo makubwa anaamini kupambana ndio siri ya mafanikio yake. Kwa hiyo trust me, kila mtu anatakiwa pambane kwa nguvu zake zote.
Asante sana. Sasa kwa wale wote ambao pengine wanahitaji kuja dukani pale wapate bidhaa, wapate huduma nzuri kutoka Bolo Paint, wanakufikia fikiaje? Na pengine kuna wengine pia wako mikoani kule.
Ya, mimi ndo Bolo Paint, napenda kuwakaribisha wateja wangu. Napatikana Arusha, mtaa wa Sabena, niko karibu na idara ya maji. Kwa mawasiliano zaidi wanaweza kupiga namba yangu ya simu 0767 850 982. Bolo Paint CO mwenyewe unapatikana muda wote.
Kwenye upande wa mitandao ya kijamii labda kuna akaunti ambazo pia wanaweza wakawafikia kiurahisi.
Ya, kama wakiingia Instagram, kuna Instagram natumia Bolo Lifestyle, wanaweza nicheki pale, na kuna Bolo Paint pia wanaweza nipata.
Kwa majina naitwa Mohamed Idi, jina maarufu ni Mudi. Kwenye Instagram napatikana kama Train with Mudi. Mimi ni trainer wa kitambo sana hapa Perfect Gym. Ni gym ambayo iko Posta hapa Arusha. Kiukweli na wateja wengi sana wa kutrain, lakini nina changamoto ya kukutana na wateja matajiri, vijana wenye maendeleo sana. Mojawapo akiwa ni Bolo Painter. Bana, kutrain matajiri inahitaji utulivu sana, kwa sababu sio kila tajiri anapigwa kelele. Bolo ni kijana ambaye yeye starehe yake kubwa ni mazoezi. Yaani amepangilia mambo yake ni mazoezi, kazi na familia. Namuelewa sana kwa hilo. Na kweli ana nidhamu sana anapokuwa mazoezini, kama alivyo na nidhamu kwenye kutafuta hela. Kikweli ni kijana mwenye performance kubwa na anafanya mazoezi kwa juhudi kubwa sana. Kikubwa sana anachoniambia yeye, mazoezi ni ndoto yake ingine. Kwa maana hiyo na ni starehe yake pia. Hana starehe nyingine zaidi ya mazoezi. Na kingine, ana ndoto kubwa sana ya kuja kuwa tajiri mtarajiwa baadaye. Asante sana.
Kwa jina naitwa Jabiri Mwambao. Mimi ni mfanya mazoezi wa Perfect Gym Fitness ambayo iko Posta karibu na Shell ya Total. Mimi ni mfanya mazoezi ambaye nafanya mazoezi na Bolo Paint. Bolo ni mfanya mazoezi mwenzangu ambaye ni mtu poa sana na ni rafiki. Yaani ukiachana na undugu na ukaribu, ni mtu ambaye yuko poa kwenye jamii na anakubalika. Kwa hiyo karibuni mazoezi, mazoezi yanakutanisha na watu wengi tofauti tofauti. Karibu Perfect Gym, karibuni Bolo Paint. Tukizungumzia lifestyle ya Bolo, Bolo ni mtu ambaye ni mfanya mazoezi, ni mpambanaji na ni mtu ambaye kwenye jamii watu wanamchukulia vizuri kutokana na kauli yake na ukaribu na watu. Kwa hiyo Bolo ni zaidi ya rafiki na ni zaidi ya mtu kwenye jamii. Ni mtu ambaye humkosi kwenye matukio tofauti tofauti, sherehe, matukio ya kijamii kama masherehe, misiba. Ni mtu ambaye anajichangamana Na washikaji kwenye kusaidiana katika kila matukio ya kijamii yanayotakiwa kusaidiana kama vijana.
Yo, shoboy naitwa Chengela Worldwide aka The Real Gademing, manager Bolo Paints ya tunapambana, tunashukuru Mungu na sio kwamba tumekaa kimya kidogo, tuna project zinakuja mbalimbali, watu wategemee mazuri kwa sababu tumejipanga kufanya mambo mazuri. Tunawapenda sana, karibuni sana Bolo Paints. Hala.